Kushnehi.
Kwa hivyo hujali wewe familia yako kama ni za wote?
Haina shida, chori chori ni chori, ustadhi wangu.
Basi si mimi ambaye nitakusomea kama ni Halal al-Badri, si mimi. Siwezi kusoma Halal al-Badri kwa sababu Halal al-Badri ina hatua, ina mambo mengi.
Mimi nitamwambia nini ndio?
Wewe labda utafute ushauri mwingine.
Sasa tufanyeje?
Si umesema kwamba huyu mwizi ni wa kuiba kitu akienda nacho, huyu haja tena kuchukua kingine, kumaanisha atarudi.
Atarudi.
Utaka kuchukua kitu kingine, si ndivyo?
Ndio hivyo.
Sasa weka mtego
Kwa maanisha mtego wa kivipi? Ama hii kama hii ya panya hii.
Wowote ule ambao wajua wazi huu mtego nikiutumia huu nitamnasa huyu mtu. Umeelewa? Sasa wewe hata kama ni kuweka mtu pengine askari aangalie, unaelewa? Pengine wewe mwenyewe kujificha mahali ukiangalia kama kuna mtu atakuja, vyovyote vile utakavyofanya, bora ni mtego umeweka wa kumnasa huyu mtu.
Nimekuelewa. Nimekupata.
Umeelewa?
Nimekupata. Sawa. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Kabisa. Maanake mimi nashangaa, unajua sasa hii hata hichi kiti mimi nimekuzoea kile cha Sasa kuhusu swala lako la mambo ya ninio ya kesi za wanawake na waume zao.
Chokisha mgongo hichi.
Nikwendete, meli, nikwendete, nikwendete,
Mutua. Mutua!
nikwendete, meli.
Mutua!
Yes,
Mutua, hebu njoo.
ninge ndani.
Eh.
Haya Mungu tena. Ah, Mwanjuma. Leo mama niingie ndani kwako leo.
Eh.
Haya Mungu. Yes.
Sasa ukisema ujira zako nataka mimi nikae, hebu kaa.
Oh, have a seat. Have a seat. Welcome. Feel free. Feel free. Kama Juma. Yes. Kama Juma.
Mimi ninakuita hapa na sababu zangu kwa nini ninakuita hapa.
Yes. Kuna katambunga kako. Katambungani hako.
Niko na biashara.
Hawa. Biashara. Ngoja nikae kama wewe. Nikae kama wewe. Yes, biashara ngapi?
Mimi hapa ndani nina mkeka na kile kiti cha mbao kile cha kufungua na kufunga kile.
Yes. Yes. Kakochi.
Si kochi, kile kiti cha mbao.
Iya kufunga na kufungua. Yes. Yes.
Kile.
Yes.
Alafu pia na kikoi humu ndani.
Kamukoi, kakipya kabisa.
Ah, si kipya, kishatumika.
Imetumika. Yes, sasa mimi nataka nifanye nini?
Sasa mimi nataka uniuzie, nataka uwe broker wangu. Uende ukaniuzie, uniletee pesa alafu nitakuganyia share yako.
Yeah. Nataka au kakiti, nataka tuuze pesa ngapi au kakiti hapo?
Kiti mimi nataka tuuzie 5,000.
Ya Mungu tena. Ya Mwanjuma, nipe tano kwanza. Hey, hiyo biashara yako.
Hiyo pesa ndogo ama nyingi?
Hiyo biashara yako ni ngumu sana. Ajua kakiti siku hizi hata hakatumiki, kanatumika na wanganga. Unajua, au kakiti kanatumika na wanganga sana hapo.
Yaani mimi kiti changu asema chatumika na waganga.
Si mimi nakwambia ile kitu ambayo tunafanya hiyo.
Hebu usiniwekee mkono au mume wangu akakuona.
Hiyo nita hawezi kuniona hayuko. Unaona ile kitu ambayo tunafanya. Hiyo kakiti tufinje vunje, tufanye kuni hapo. Kuna jamaa yangu fulani hapa, Wambua hapo, huwa anauza kichwa hapo, kichwa ya mbuzi.
Hey.
Tunaweza kumpelekea akafanya kuni akatupatia 200.
We, sitaki madharau Mutua. Mimi nimekwambia ni kitu nasema kigeuzwe kuni. Nani anakuambia nataka nifanye kuni?
Tunaweza pataka 200 hapo. Ah, nita hiyo kitu haiuziki. Hiyo kikoi unataka pesa ngapi hapo kikoi hapo?
Kikoi nataka 600.
Ai ya Mungu. Ai ya Mungu tena. Ai. Familia ye. Ai. Hiyo biashara yako ni ngumu hapo.
Basi nda zako.
Haka kikoi kamezeka.
Umekiona mpaka sema kinzeeka.
Tumesema tuuze nani?
Sasa second hand kinatumika siku mbili tu.
Sikiliza, ile kitu ambayo naweza kukusaidia nayo au kama ukoga za kamutini.
Anachafua mazingira sana. Huyu haoni kwamba hizi chupa ziko mlangoni hapa? Wasafishe hapa. Ah, naona, unaona? Naona. Mambo gani haya?
Ah, mzee mtaa.
Ah, bosi Haji.
Vipi? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mbona ongea ongea peke yako basi?
Mazingira huoni kama wanachafua mazingira hao?
Oh, naona na hapa mahali ni pabaya sana hapa.
Sawa.
Sasa Bosshadj, hayo tuyaache. Mimi natoka kwako hivi.
Naam, na hata mimi ndo naenda nyumbani hivi pia.
Haya, nikakukosa. Mimi niko na mambo nataka tuongee. Sasa madamu nikupata hapa tuyamalize hapa hapa.
Tuyamalize hapa hapa mzee mtaa, usiwe na wasiwasi.
Sawa. Mimi lengo la kukutafuta pale nyumbani pale nimekuwa nimeibiwa hivi kiti changu kile cha kufanyia kesi kile.
Oh, naam.
Sasa imekuwa siwezi fanya kesi vizuri. Shaona? Na kile nikikelia ndo kinanipa hekima, busara ya kuongea kesi. Sikioni. Pili, mkeka, nguo zangu za kazi pia wameiba.
No, ndo naona leo mvaa hizi leo. Wajua hizi si rasmi hizi.
Sasa ndo nataka kumpigia nini jioni nilipompigia naye akanambia nimekupatia masaa 24 peke yake niwe hivyo vitu vimepatikana.
No.
Sasa hapa nilipo mimi sina la kufanya.
Na mwizi ushampata ama bado?
Nimpate wapi? Ndio maana nikaa nikuja huko kwako unisaidie kwenda kununua hivyo vitu. Na vile vitu vapatikana huko kwa makavazi ya serikali peke yake.
Aha.
Sasa bwana nisaidie.
Kiti kama pesa ngapi hivi mzee mtaa kwani?
Kile kiti chapatikana kama na 8,000 hivi kama siku Hizo nguo zenyewe 2,000.
8,000. Okay. 2,000.
Usafiri kufika paka pale kama 2,500 hapo nitashukuru.
Ah, basi sio na wasiwasi mzee mtaa.
Kweli.
Unajua sasa ukiwa na vile vifaa ndio unafanya kazi yako inakuwa rahisi.
Kabisa. Sasa sifanyi kesi yoyote mimi.
Unaona? Sasa mimi nataka tuandamane, nikakupa 15,000 sisi tutakusaidia.
Sasa Hapo utakuwa umenisaidia.
15,000 sisi tutakusaidia. Hapo kuna usafiri, kuna vitu vidogo vidogo pia utanunua njiani.
Kila kitu. Sawa, tusipoteze wakati, twende.
Sawa, twende mzee mtaa.
Ah, mutu wa mtukutu.
Hapo naachilia kangita sasa. Naachilia kangita kanyumba kanyumbani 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 kanyumbani.
Wewe na vituko vyako utaacha.
Ai, kamata kiti. Yes, asalamu alaykum.
Salamu.
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri.
Ah, niko vizuri.
Nakuona una furaha leo, kuna nini leo?
Ai. Onjua nikikuja hivi nimepata kitu ya kunishangaza sana.
Ah, nini tena maajabu ya dunia?
Hujasikia kitu nashangaza dunia hiyo.
Yako maajabu ya Musa, ukishangaa Musa utaona Firauni, watu husema pia.
Sasa leo nimeona kifilauni leo.
Gani?
Anjole bibi yako ni kama ingo. Ni kaingo.
Ingo ni nini?
Kale kandege kakula kifalanga kale.
Ah, eagle.
Yes.
Wamaanisha mwewe.
Yes, kamwewe yako tata au kamwewe. Hata ile bibi yako atocheki. Anji kutocheka ni kama kaingo.
Kwa hiyo
Kamwewe yako tata.
sasa mbona unamtusi mke wangu, amekufanya nini kwani?
Anjanifanya kitu. Lakini unajua kakungulu wewe.
Sasa wanaambia eagle mara kunguru na wajua wote au ni si ni wanyama tu kawaida.
Hata yule ni kama kakungulu, akafungiki.
Wewe mbona nitukania mke wangu?
Kwa sababu nimempata hapo nje, hata ameka kwa njua hivi, anangonja manja mwaiga nikamvua. Ai, nikamwambia uko na kamfelenji.
Saa ngapi hiyo?
Sasa in the morning nikikunja kutoka huko. Na wewe uko na kamfelenji ndani. Na hakuna akamvua, ati nangonja manja akamvua, nikamjua yule akanatembea kama akalita. Unaona? Ambaye ndivyo akaniita sasa. Kaniambia kamutoa kunja kidogo. Mimi nikatongea. Akaniambia kaanza. Nikateka kidogo nikangunza hapa hivi.
Mke wangu akakuita wewe handsome.
Nikakunguta.
Unajua nyinyi wawili mna tabia nyinyi. Si mwafuata nini pale nyumbani kwangu kila saa kupita tu pale nyumbani kwangu?
Nikaiwe. Unaona? Nikamwambia unasemaje? Akaniambia njoo mimi niko na kambiashara, njoo mimi ni businessman mimi.
Mke wangu hajaanza biashara bado, sijamfungulia biashara.
Yeah, sasa akasema niko na kambiashara. Njoo mimi nika business. Mimi nikamboloka. Hai. Nikamwambia sema nakambiashara ngani? Akaniambia oh, mimi niko na kakanzo hapa kasita ka ustandi. Niko na kakoi. Niko na kawalai 10 za ustandi. Niko na kama kumbandi, ale kakiatu ya Kiswahili kama kumbandi. Niko na mutasimbi. Nikamwambia nataka nifanyeje? Nataka uende ukasukume sukume uze uze hiyo. Tulete pesa hapo tungawanye. Ai, nikamwambia ai no.
Ngoja ngoja ngoja.
Yes.
Amekwambia vitu ni vyangu alafu ukauze vitu vyangu nje.
Nenda nikauze huko nje. Yes. Nikamwambia mimi sasa nikafanya biashara. Ni ule ni mtu wa msikiti ule.
Ngoja, wewe una hakika na haya maneno unayosema ama ni maneno unatunga hapa?
100% plus one. 100% plus one. Ah, nikasema nikimpata kautani nikatamueleza kama bibi yake nikaingo. Anakula kakuku na anakula kakifalanga. Ako nikaingo. Yes.
Sasa mke wangu amefikiria nini mpaka atakuuza vitu vyangu? Kwani unajua mimi sikuamini wewe.
100%. Hapa uniamini.
Mimi hapa mtu and the number one lane.
Una hakika?
Island watani.
Sawa.
Kautan.
Nini?
Kautan. Njoo kidogo.
Sema.
Unaangalia.
Kuna wazimu. Mimi nguo zangu zaenda mimi kupatia shilingi 100. Na wazimu sana.
Kautan. Awada ningekuwa biashara nitafanya hapa. Ningekuwa nimepata kitu hapo, nimepata kapesa. Sasa mpaka mimi nikakunywa chai unaniletea katila, unaniletea katila. Hata pia ni fisi tu wewe. Wewe ni fisi. Inga sana. Ndio unaniletea katila.
Mke wangu.
Naam. Na una nini?
Hizi tabia zako utaacha lini?
Mimi nimefanya nini tena mume wangu?
Kwanza una tabia za vituko.
Mume wangu mimi sijatoka leo.
Ewe, mimi nimeambiwa haswa kwamba wewe umetoka na ndoo yako nje wangoja mvua ukinge maji.
Hey.
Wakati ni wazi kwamba hakuja hata tanda mawingu yoyote ya mvua.
Mimi.
Ah, nisikize. Pili. Nishaambiwa njama yako kwamba wewe unanisubiri mimi nitoke, kisha wewe utafute madalali wa kuniuzia mimi nguo zangu na vitu vyangu vya hapa nyumbani. Yaani hizo tabia hujaziacha kabisa.
Mimi. Hey. Mungu siku hizi wafuta bangi.
Msemaje?
Wafuta bangi siku hizi.
Mimi navuta bangi.
Ama siku hizi wajibulula.
Kwa hivyo wewe njama yako ya kuniuzia kiitwaje kanzu yangu, uniuzie kofia zangu na kubadhi zangu. Watakusema ni uongo, sivyo?
Mimi nataka kuuzia vitu, nataka kuuza vitu vyako wewe kwa faida gani kwako?
Sijui, labda hutosheki.
Wale moshi mbaya.
Kwa hivyo mimi navuta bangi.
Moshi mbaya sana.
Asante. Asante. Acha mpumzike.
Na mimi najua ni Mutua. Mutua nakuja nampatia biashara vitu vingine, aenda kunisingizia mimi kwa mume wangu kuwa mimi namuibia, nataka kuuza vitu vya mume wangu. Jamani.
Nani tena? Ai. Muda. Ai ya Mungu. Ai, serikali inamuonea huyu ndo mtaa huyu. Ana kachoka ameanguka, kachoka ameanguka. Anja huyu siku moja anajipata amendeni huyu. Anakuwa anajisaidia mara aporomoke ndani. Kitale serikali inapenda kuonea watu wake sana. Yaani kama mzee wa mtaa kana hata kanyumba. Kanyumba kenyewe ni kaka kaondoke. Alafu kachoka kenyewe kagonyi. Unapata muda anakuwa na depression. Kama mzee wa mtaa kana kwa na depression. Katambo akana kasalali, akana kanyumba kazuri. Alafu kana kamboli. Ai. Akana kamboli ka nyumbani haka. Kama mzee wa mtaa. Atakako. Hapa mimi ndo mtu wa mtaa sasa hapa. Hapa mimi ndo mtu wa mtaa hapa naamua kakesi hapa. Hapo ndo nataka kesi kazuri. Kazuri. Na kamboli haka. Hai. Haki ya Mungu tena. Najua mimi nilikuwa
Na mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema.
Haki ya Mungu tena ukiona Mungu.
Na mambo yakibadilika, Tua mwenyewe huyu.
Ai. Ai. Yes. Habari yako?
Mbona baba wangu?
Yes. Yes.
Mtua.
Yes.
So niangalie kijana wangu.
Nakuangalia lakini nilikuwa najisaidia kindongo hapa.
Wajisaidia hapo na bathroom uko pale?
Bathroom gani wewe ikinifanya niporomoke. Ikinifanya niporomoke. Eh.
Ya Mungu na.
Ndio umenitembelea leo.
Ya Mungu leo ni mgeni nacho.
Umepeza sana huku wewe.
Ni kitambo.
Ni kitambo sana.
Ni kitambo sana. Welcome. Welcome.
Mimi nilikuwa nataka kuingia ndani kuna kuona.
Karibu karibu tupige katolika wili katatu hapo. Yes.
Mjua.
Yes.
Hapa hujaona hamana yangu hapa.
Amana ni nani?
Ha?
Amana ni nani huyo?
Na mzigo nilikuwa nimeacha hapa.
Mzingo hakuna, sijaona kama mzingo kokote mimi. Sijaona kama mzingo kokote. Yes. Mimi nimekunja hapa nikapata kuna kaka kimbao hapa. Na kaka stuli hapa. Nikasema acha nikae hapa hivi kidogo. Tumbili tumbili hapa.
Sawa.
Yes.
Kama hujauona ni sawa.
Sijacheki hiyo maneno hiyo.
Na kama pia umechukuliwa hakuna shida.
Yes. Hakuna tinda.
Nitajua.
Hakuna tinda.
Nitajua tu hakuna shida.
Unajua mangoti watu wanakuwa na shida ndongo ndongo. Hata wako na kashinda kao tu kwa dongo ndongo hiki. Ambako hata ukimwangalia vizuri anakatuni mtu ana akili.
Kweli.
Yes, mtu ana akili.
Naweza kuwa waongea hata na huyo mtu ambaye hana akili siku zingine.
Yes.
Kuzunguka mtaani unapata watu hawana akili waongea nao.
Ya Mungu, nikaona sasa kama mtaa. Mimi sasa nilirudi zangu kwa mtaani kidogo.
Na wewe ulikuwa sawa?
Nilikuwa napita pita nikasema ni vizuri kumsalimia mwenzako.
Sawa.
Ni vizuri kumsalimia mwenzako bwana.
Haya.
Yes.
Nini ba mwili wa kushinda huo?
Ai mwile ni chini.
Kula huko.
Mwile ni chini. Najaribu kutafuta ka formula. Unajua kama mchezo kufunga macho.
Mimi
Yes.
gani?
Ile ukaambiwa funga macho mboi moi ya vita. Funga macho.
Hiyo ya kitambo hiyo sana.
Ni sawa basi. Ni sawa. Kama sawa.
Uko sawa Mtua?
Mimi niko vizuri. Unajua serikali.
Salimie huko wote kina Karisa.
Serikali.
Haya. Kama unacho bana. Nitafuta mwezi kumbe wewe. Na utarudi tu hapa.
Mke wangu.
Naam.
Mke wangu.
Naam.
Hii nini?
Sinkikoi.
Cha nani?
Cha.
Mimi sina hiki kikoi.
Kwani mimi
Hiki kikoi si changu.
Kwani siwezi kununulia kikoi nikakuletea?
Niambie ukweli mke wangu, umetoa hivi vitu wapi?
Nimenunua mume wangu jamani, unani?
Umenunua vitu wapi? Kile kiti kile cha nini cha kufungua kimetoka wapi?
Nimenunua pia. Ilikuwa kuna jirani hapa katikati yuhama. Akasema yuauza vile hicho kikoi na huo mkeka pia humo ndani.
Oh, so kwa kuwa sijautaja maana uko hapo ndani huo mkeka pia.
Yuauza kwa
Na hivyo vitu navijua. Usione ati mimi ni wazimu, navijua.
wavijuaji.
Kwa hivyo wewe ndio umeenda kule kwa watu ukaenda ukatoa vitu vyake, sivyo?
Nimeenda nikachukua vile vitu kwa huyo mtu unayemtaja wewe. Nimeenda nikachukua.
Mbona mke wangu hizi tabia hujaziacha?
Nitaziachaje na wakati mimi nadai? Nitaziachaje mume wangu? Mimi nani kwamba nataka kuonyesha unyonge?
Ngoja, wadai nini?
Namdai yule mzee wa mtaa, tena namtaja vizuri, namdai mzee wa mtaa ndio maana akatoa vitu vyake.
Wamdai nini?
Namdai pesa.
Wewe na mzee wa mtaa mulianza lini kukopeshana pesa mpaka sasa hivi mwadaiana?
Nilikuwa na biashara na yeye. Alisema sisi ndio tuwe macho yake hapa kwenye huu mtaa wetu.
Ehe.
Mimi nikapata kesi. Nikaenda nikampelekea kesi. Akaniambia tutakula sawa kwa sawa. Nashangaa kesi aliimaliza mpaka leo, nikienda nitoa huku akinitia huku. Ya nini yote?
Oh, kwa hivyo ndio uende ukaibe vitu vyake vya thamani ambavyo yatumia katika kutatua kesi zake uvilete hapa ndani ya nyumba.
Sasa yeye atasikia uchungu, maana hivi vitu bila hivi haizi fanya kazi zake, atakuja nilipa pesa zangu.
Sasa mke wangu, kwa taarifa yako.
Taarifa yangu.
Kwa taarifa yako. Yule aweza fanya chochote atakachokifanya na haitakuwa lawama kwangu mimi.
Afanye na mimi.
Umesikia? Maanake mimi najaribu kukurekebisha, kukunyosha angalau uwe mtu sawa. Lakini hizi tabia zako hutaki kuziacha za kule Magongo kitambo.
Ngoja nikwambie mume wangu. Mimi katika ukoo wetu sisi hatukuzaliwa tukawa wanyonge mwenzangu. Asioni hapa naonewa mwenzangu ukanyamaza nikajitia pimbi. Mimi si wa hivyo.
Sasa kwa hivyo wewe sasa kwa mfano uchukue kesi hapo ipeleke polisi, nini polisi, utaenda kuwadai pia wao.
Siwezi peleka kesi polisi mimi, napeleka kesi kwa serikali za kipumbavu hizo za chini chini.
Sasa atakayokupata mimi
Hayakuhusu.
hayanihusu. Umekubali?
Mume wangu, ngoja nikwambie, hakuna kitakachonipata mimi.
Sawa.
Labda yeye tena, ngoja nikwambie.
Sawa, lakini vile vitu sitaki kuviona hapa kwangu.
Basi nitapeleka store. Hakuna litakalonitokea, nakwambia hapa siogopi dudu wala mende.
Wewe sema na kule ameweka ulinzi ujue.
Hey, shauri yake na ulinzi wake, nena na bado. Mimi nilimwambia alipe deni langu. Mimi nakwambia nitasova kila kitu kule. Kwanza na visufuria kule. Vile visufuria mpaka nikavitwae. Namletea kikoe mwanamume huu, lakini mwanamume hana shukrani. Kwanza nakufuata humo muda. Ndio unisikie vizuri.
Asalala, nyumba imekaa chafu ajabu ya. Mtu huwa ana kazi sana. Kila siku namwambia akimaliza kazi yake, vyombo apeleke jikoni aoshe. Sasa mwacha nani hapo? Nyumba hii imekaa ovyo ovyo yani. Kila siku namwambia ukimaliza chukua vyombo kavioshe jikoni. Kuja hapa, kuja hapa wewe. Mutua.
Naenda kualisha kidogo.
Choo kiko ndani unarisha wapi? Kwani wewe ni bata wewe? Nakwambia uje hapa.
Kwanza kuja na kalimba.
Yaani mtu anakuja unarudia riba, zile madharau gani hiyo?
Na ndani nilifundisha kangali. Kangali. Alafu nikifika hapa na
Nakwambia njoo hapa, kuja hapa, kuja hapa, kile kikombe kile. Uficha nini huku mwanza?
hakuna kitu na hakuna kitu nimechukua.
Umficha nini? Umchukua nini mtu?
Hakuna kitu nimechukua.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii ni kitu yangu, ni private.
Kitu yako gani?
Ni kitu yangu private. Ni nini wewe?
Mtu ni nini hii lakini?
Ai. Hawa. Haki ya Mungu tena.
Unaumwa?
Na ziara inanivuta vuta.
Ni mtoki?
Nani tena nimeweka matoke hapa? Hakuna matoke nimeweka hapa.
Hebu kaa hapa, kaa hapa mtu, kaa hapa kidogo.
Ai. Haki ya Mungu tena.
Kaa hapa kidogo.
Haki ya Mungu tena.
Inauma sana.
Hawa. Hawa.
Angalia, ngoja nichukue nini ufunguo wa gari nikupeleke hospitali.
Ai. Unaona kunipeleka hapa?
Nakupeleka hospitali.
Hakuna mahali mimi naenda. Hakuna. Hakuna mahali naenda.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani.
Kausitani.
Penzi lina raha yake.
Kausitani.
Wataka nini?
Nataka kausitani.
Hayupo.
Ai, kama ndio moto nifanye.
Hayuko. Wewe si basi wewe kwenda kumpatia mume wangu umbea.
Mke wangu. Mke wangu.
Ha?
Una nini?
Hakuna kitu.
Kausitani. Nataka kuona kinongo.
Nani?
Mume wangu sabasi huyu anataka kutukosanisha mimi na labda tena tafuta umbea mwingine huyu.
Hebu ngoja keti huku tulie.
Kausitani.
Kuna nini?
Nataka kuona kinongo. Kaplay.
Pita. Kuna shida gani?
Ai, iko kama nje maji.
Tezi ya kula vya watu. Vina mitego mwenzangu.
Allahu Akbar.
Watu wavigaramia wataka vya bure.
Kuna nini mke wangu? Mbona ropoko, una nini?
Mume wangu kusoma ujue na picha huoni.
Nataka kuongea naye kidogo kaplay. Kaplay.
Subhanallah.
Ndio hivyo basi.
Hebu ngoja, nini? Nini umekaa hapo?
Ndabida ananichangaza sana ndo nimekunja nifanyie kandua kidogo kaka.
Ndio nakuuliza ni nini umeficha nini?
Mume wangu jamani, mimi nataka kujifanya uelewi, afiche nini huyu?
Nifiche kitu.
Mshipa huo.
Subhanallah. Ngoja, umefanya nini mtu wangu?
Unajua mimi ile kitu ambayo ilikuwa nilikuwa hapo kwa nini kwa MZEE wa mtaa hapo. Unaona? Nikapata kamboli kamewekwa njia kazituli.
Mpira yani.
Yes. Sasa na kale kamboli. Si nikakachukua nikakaingiza hapa kwa tuloza hapo kwa tulali hapo.
Kwa hivyo umeweka mpira, kwa hivyo ni mpira huo.
Sasa unisikilize. Sasa kama mzee wa mtaa kalipokunja akasema kuna zingine nini anasema naenda nini?
Wacha kufanya hivyo, wacha kufanya hivyo. Unaona sasa ungetaka kambila kuja kuangalia hapa.
Mke wangu umefanya nini?
Nafanya.
Hebu acha masiara mwenzako yumo huyu.
Ya Mungu tena. Unaona? Sasa kile kamubila. Nikija nikiangalia kamubila kamegeuka ngozi, kameingia hapo ndani ya kangozi hapo.
Subhanallah. Mzee Katana nilimwambia tafuta mbinu zozote za kufanya ushike mwizi. Kwa hivyo ulikuwa umeenda kubaki.
Sinjaima.
Kwa hivyo
Nilikuwa nijua mpira nilikuwa team manager.
Mume wangu. MZEE wa mtaa ndo amefanya hivi.
Na mimi nimekwambia MZEE wa mtaa atafanya chochote, kumbe yeye ataenda kufuata masuala ya uchawi.
Mimi kuko naregesha vitu vyake.
Waregesha wapi?
Mimi kuko naregesha hata kuko nishaviweka pamoja.
Iko wapi? Sasa nisikizeni, hapa hata tusiongee bwana. Mingi tutoke.
Nasikia njota njota.
Atakayekusaidia hii si mimi, mimi hata nikakupigia dua hautapona saa hizi. Twende kwa MZEE wa mtaa, uende ukamwambia kwamba wewe ndio umeiba. Unanisikia?
Haya Mungu.
Uende ukamuulize wewe ndio umeiba, tumuombe msamaha.
Alafu na mimi pia unitetee.
Hakuna kaka.
Twendeni.
Kanda katoto picha hii.
Twendeni, simama, utatembea mwenyewe.
Nasikia kama maumivu.
Huu ni muongo wako,
Nitaendelea jikoni, nitaendelea jikoni
inuka. Hakuna hivi hivi ndio tutakapotembea, kwani kwa MZEE wa mtaa ni mbali? Twende.
Nasikia kaimu.
Twende.
Haya Mungu.
Twende.
Sitaki watu waone. Funga kamulango. Sitaki watu waone.
Utaki watu waone huko ulikotembea kote, sio watu wameona ama hii.
Nilikuwa natembea hivi. Sitaki watu waone.
MZEE wa mtaa ni mchawi.
Pita. Si shauri yako wewe ndio umesababisha. Twende. Wewe ndio.